Kitabu cha Matayo mlango ule wa 10 kuanzia mstari ule wa 34 mpaka mwisho ambao ni mstari wa 42. Kichwa cha somo la leo kinasema sikuja kuleta amani duniani. Kichwa cha somo la leo kinasema sikuja kuleta amani duniani. Leo ni wiki ya tatu ndani ya kitabu cha Matayo mlango wa 10 na huko nyuma tulishaona Yesu ni ule mlango wa utendaji ambapo Yesu aliwatuma wale 12 wakaende kuihubiri Injili. Na akawapa ujumbe, akawapa zana za kutendea kazi ambayo ilikuwa ni miujiza wale 12. Biblia inasema sisi tumepewa neno la Mungu ambalo lina nguvu zaidi kuliko hata miujiza. Na hiyo miujiza hata mashetani wanafanya, lakini hawana neno la Mungu. Hata maigizo yale yale mazingaombwe yana mtu kwenda akakanyaga mayai alafu yasivunjike au ni kitu wanafanya sana, lakini sisi tumepewa neno la Mungu lenye nguvu lidumulo hata milele. Hiyo ndio zana yetu ya kazi. Na wiki iliyopita tukawa tumeona kwamba maisha ya mcha Mungu wa kweli, mhubiri wa Injili, Mkristo anayeishi njia maisha ya kila siku ya mpendezayo Mungu au amtafutaye Mungu au ambaye anabeba neno la Mungu katika maisha yake. Najua atakuwa anaanguka na anasimama anafanya, lakini anamtafuta Kristo. Huyo Biblia inasema atachukiwa. Tuliona wiki iliyopita. Leo tutaona Yesu akiwaambia, akifundisha somo zito kidogo. Ni somo gumu, na kwa sababu makanisa mara nyingi hayapendi vitu kama hivi vigumu. Sehemu kama hii hawawezi wakayasoma. Lakini je, na sisi tusiyasome? Eti kwa vile tu ni magumu. Anasema hivi kuanzia mstari wa tuangalie kuanzia tuangalie hoja ya kwanza inayosema Yesu hakuja kuleta amani duniani. Sio lengo la Yesu Kristo kuja mbinguni. Yeye ndo amesema. Simsemei mimi, nasoma alichosema na kihubiri. Anasema mstari wa 34 anasema hivi, tusome mstari wa 34 mpaka 36. Anasema msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Sasa maneno kama haya wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kwa mhubiri kuyasoma. Kwa sababu watu hawataki kukubali. Lakini wewe ulioko hapa unakubali na wengine mnaotufuatia kutoka mbali mnakubali kwa sababu aliyesema ni Kristo. Yangekuwa imeandikwa labda na mhubiri akaamua akasema ngoja niende nikahubiri vitu vigumu, vitu ambavyo labda watu hawawezi, sijui ni hapana. Mhubiri hawezi akanena yaliyo yake. Kwa hiyo Yesu anasema watu leo hii dunia, nitafika huko baadaye lakini nitangulia kusema tu. Leo hii dunia na hasa Ukristo unao ambao ndo kama ndo taswira ya Kristo. Kristo ndo taswira ya Kristo. Ndio alama aliyoacha Kristo nyuma. Alama aliyoacha Kristo ambayo ni Ukristo leo hii wa aina zote. Unataka kumfanya Yesu Kristo kama ni kazi yake ni kuja kuleta amani, furaha, umoja na nini. Yesu anasema mimi sicho nilichokuja kufanya. Lazima tulijue hilo. Yesu alipokuwa anahubiri kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 6, hicho kitabu tulishakihubiri chote, tukawa mle muda mrefu. Mlango wa 6 mstari kama wa 66 pale alisema, alihubiri baadaye neno likawa gumu, akawauliza sema, je, neno hili ni gumu kwenu? Je, neno hili linawakwaza? Yaani kwa sababu kuna watu walikuwa wametoka kusema hapana hili neno ni gumu wakaondoka. Hili neno sio neno rahisi ndugu zangu, lakini aliyesema ni Kristo. Hakuna mtu mwingine anaweza kulisikiliza isipokuwa Mkristo aliyeamua kumfuata Kristo. Mkristo feki hili neno litamchukiza. Anasema je, mmechukizwa kwa neno hili? Kwa neno hili? Ngoja nikuulize, je, neno hili na Yesu anaposema kwamba kazi yake ni kuleta upanga sio kuleta amani. Je, linakuchukiza wewe? Lisikuchukize. Lakini Wakristo hawa Wakristo hawa wanao Wakristo wa majina ambao ndio wengi linawachukiza. Linawachukiza neno kama hilo. Mstari wa 35 nitarudi hapo baadaye anasema kwa maana na alikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Anataka kuonyesha kwamba inapobidi kwa sababu yeye hakuja tu ili mradi watu wagombane, hapana. Lakini inapobidi kwa sababu za kweli ya Kristo, kwa sababu ya mahubiri ya Kristo, inapobidi watu Hata ndani ya nyumba wafarakane inapobidi. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wawe na umoja. Lakini ikibidi waweze kuwa na umoja. Au vitu vinavyoendelea hapo vinaniumiza, kwa hiyo mviache. Lakini anasema sikuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani duniani. Twende tukatafutia maandiko sehemu nyingine. Kidogo ni fundisho gumu. Ni fundisho gumu, ni fundisho la Kristo. Lakini hatuwezi kuacha kulifundisha. Twende katika kitabu cha Luka mlango wa 12. Kidogo ni maneno ambayo sio mepesi sana, lakini tuyasome haya. Luka 12 mstari wa 49 anasema hivi. Luka 12:49 anasema hivi. Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa ni nini nitakalo zaidi? Tuende kwa Luka mstari wa 50, twende 51 anasema hivi. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la, sivyo, bali mafarakano. Huku kwenye Mathayo wamesema hakuja kuleta amani, amekuja kuleta upanga. Huku anaongelea habari ya kutupa moto duniani. Hivi, okay, moto una kazi nyingi nzuri. Unapika, unatupa joto. Actually kwenye wakati tunasoma historia shuleni huko ilikuwa niyo kama mapinduzi ya maisha ya mwanadamu baada ya kugundua moto kwenye zama za kati za kale zilikuwa zinaitwa Middle Stone Age. Lakini kwa lugha iliyotumika nimekuja kutupa moto duniani. Hiyo ni lugha ya kusema kwamba nimekuja kuleta kitu kizuri au nimekuja kuleta kitu cha kuwatesa tesa hawa watu. Ni kama huyu ni kama adui anakuja kuleta anatupa moto. Okay, sasa mtu anaweza kusema sasa huyu Yesu mbona kama alikuja kufanya vitu vibaya. Kama watu wakiamua kuamini hivyo kwamba alikuja wafanye waache hivyo, waamini hivyo. Lakini yeye, na tutafafanua maana yake nini. Lakini yote katika yote, yote katika yote, Yesu anasema hakuja kuleta amani duniani, amekuja kuleta upanga, amekuja kuleta moto, amekuja kuleta mafarakano. Turudi pale kwenye Mathayo. Naomba tuanze kutafakari kidogo mimi na msema tujiulize kwamba kwa nini, na tutafakari kwa kutumia maandiko. Kwa nini Yesu anasema maneno magumu kama haya? Lazima tujiulize sisi wenyewe. Je, ni Mungu mbaya kweli? Je, ni nafsi ya Mungu katika kiwiliwili cha wanadamu mbaya? Alikuja kuitesa dunia tu? Hapana. Tuende katika maandiko tutafakari haya mambo. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwamba watu anasema yatafakarini hayo. Leo hii wanadamu tumepoteza uwezo wa kutafakari kabisa. Yaani mtu akishaona kitu anaanza kubwatuka pale pale. Hawezi katulia katafakari. Tutafakari. Mungu anataka tuwe na uwezo wa kutafakari. Dunia tangu iumbwe, tangu ianguke, lakini tuongee nyakati tunazoishi leo. Dunia ya leo imejaa dhuluma, ndio sio? Dunia ya leo imejaa manabii wa uongo, ndio sio? Dunia ya leo imejaa tamaa, uzinzi, uasherati, imejaa vita, mauaji. Dunia leo imejaa chuki. Dunia leo imejaa uonevu. Sehemu nyingine watu wanasema dunia ni uwanja wa fujo, ndio sio? Sasa katika vitu hivyo ndivyo kama viashiria vya dunia. Hiyo ndiyo tabia ya walimwengu. Mlimwengu akiona kitu ambacho sio chake akapata nafasi, furaha yake ni kukichukua. Yule mwenye nacho akifanya nini? Akikosa yeye akichukua. Hiyo ni tabia ya walimwengu. Hiyo ni tabia ya mwili huu wa nyama. Walimwengu, kuna niwahi kuona daradara moja imeandikwa ondoka usemwe. Walimwengu wamejaa kusemana. Mradi tu mtu asiwepo katikati yao. Lakini akiwepo wanamsifu, tunamsifu na mimi nisijitoe.
Lakini tushinde hayo mambo kila siku. Sasa hiyo ndio taswira ya ulimwengu, imejaa dhuluma, chuki, mauaji, watoto wanauawa matumboni, watu wazima wanauawa, watu wanadhulumiwa. Dhuluma zimejaa. Wanarushwa. Mtu akipata tu kazi, muda mfupi kazi ya kwanza, siku hizi watu wanatafuta kazi akiwa anatafuta sehemu ya kupiga inaitwa. Nataka yani kazi ambayo hailipilipi. Ile kazi wanasema walimu sijui nini ambapo hana sehemu ya siku hizi nao wanapiga vibaya sana kupitia kwenye pesa wanazotuma watoto shuleni. Watu wanatafuta kazi za kupiga. Haangalii mshahara. Wakati mshahara ndio mapenzi ya Mungu, kama mtu mwenye mtendakazi anastahili ujira wake. Hastahili wizi. Sasa hebu tujiulize, hiyo ndo taswira ya dunia. Dunia imejaa vita. Watu chukulia taifa kama la Marekani limepiga mataifa mangapi ndani ya miaka 10 iliyopita? Na watu wangapi wamekufa? Halafu huyo Yesu Kristo aje achanganye, aje awape watu amani, mafanikio, furaha katikati ya takataka hizo? Hapana. Hawa watu wenye tabia hizi, hii dunia yenye tabia hizi, yenye kumchukia Mungu. Anasema katika Zaburi mlango wa pili anasema mbona mataifa yanafanya ghasia dhidi ya Bwana na dhidi ya masiha wake, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali kamba zao. Zaburi ya pili. Ndio mpango wa dunia ni kupingana na mambo ya Mungu. Alafu Mungu aje humo humo aingize na amani. Ili kusudi watu wakiwa na amani ndio wauane zaidi. Hapana. Mungu anasema nimekuja kuleta utengano. Ni kama alivyofanya walipokuwa wanaleta mnara wa Babeli, wanajenga mnara wa Babeli, walikuwa wanataka kama kwenda kumshambulia Mungu mbinguni. Naamini ni lugha ya picha, ya taswira. Kwamba hawa watu wana umoja lakini wako wanajenga kama kufika mbinguni kwa Mungu ni kama kumshambulia. Mungu akaja chini akaangalia akakuta anasema hawa watu, anasema hawa hebu twende tukabadili tukawachanganye lugha zao. Washindwe, tuwafarakanishe. Nani ananielewa jamani? Hiyo ndio ukweli. Huwezi okay, ngoja nianze kwa maswali kusudi tuelewe, ili kusudi unapokuwa unasoma ile sehemu usije kuwa unairukaruka tu kifikiri haina maana. Wewe tujize. Wewe una mtoto amejaa matope. Huyo ndo dunia hii. Sisi ni wana wa Mungu, dunia imejaa matope ya kiroho. Wizi, ugomvi, mauaji, vita, uchafu wote wa aina yote. Mtoto mwanao amejaa matope. Mwanao amejaa vumbi. Ana chawa. Najua leo hii watu wengine hawajawahi kuona chawa. Nywele chafu zimesokota sokota, zina vumbi, zinanuka jasho. Je, utachukua mafuta uanze kumpaka mle na kumwekea perfume au utafanya nini? Mwanao utaanza zile nywele kuzikata, utaanza kumsugua wakati mwingine ya brush kali, kama ni funza utazichomoa, kama ni kumpeleka hata hospitali utaenda, lakini kuna maumivu yatafanyika ili kusudi atakasike. Dunia iliyojaa uchafu, matope, huwezi kuanza kumwaga humo dunia amani. Utaenda umwage mafarakano na tabu ili kusudi waachane, wapate muda wa kufikiria yaliyo sawa. Watu waovu ukiwaongezea amani ndipo unaendelea kuwaharibu kabisa. Ndio ukweli. So, hoja ya pili. Umekuja nyumbani unakuta watoto wako wamevunja vyombo. TV wamevunja, sahani wamepasua pasua vikombe. Wewe nitoe mfano wa jikoni kwa kina mama ndo wanakasirika, vikombe, masahani, vyombo vyote, sijui switch za umeme wamechomoa. Watoto wa namna hiyo wapo Tanzania. Wanavunja vunja tu vitu. Wamevunja vioo, wamevunja vunja nini. Je, utafika pale uambie jamani, amani iwe kwenu watoto wazuri, njoo mchukue na zawadi zenu. Ndicho utakachofanya? Hiyo ndo dunia. Dunia inavunja vioo vya Mungu, inavunja masahani, inavunja kila kitu. Inaleta vita, inaua watu. Dunia zote mataifa yote yana masiraha makali makali ya kuua. Yanaua. Na leo hii vita vinaendelea kote kote duniani. Wa mashariki anasema saa yoyote nitalipua magharibi. Wa magharibi anasema wewe subiri na wewe uone nitakavyokufyeka. Alafu Kristo anatupa amani duniani. Haiwezekani.
Ukifika pale wale watoto utakachofanya kitu cha kwanza utaanza uwafyatue mboko. Kusudi Sasa kufyatua mboko ndo amani? Hapana. Kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Lakini kwa wale wanaostahili amani. Ni wale wanaostahili amani. Dunia iliyojaa uchafu wote. Dunia iliyojaa wavauchi. Leo hii wanadamu huwezi kujua nywele zao. Mungu alikuwa ametupa rangi kubwa ya nywele ilikuwa nyeusi. Saizi kuna za blue, za pinki, za nyekundu, nyingine zimechanganywa, unaweza kufikiri kichwa labda ni kama miti fulani ina maua yani huwezi kujua. Kwa kweli sio vitu vimpendezavyo Mungu. Mtu anatembea yani mwili wake umebanwa na rivazi, unamwona kabisa yuko uchi ili mradi tukaweka kitu chenye rangi fulani. Kiskini tight. Alafu anatembea na nani? Anafanya anavyofanya. Halafu Jumapili anawahi asubuhi kwenda kuimba praise and worship. Mungu wetu tunaomba ile amani yako Bwana. Haiwezekani. Kristo anasema mimi sikuja kufanya hicho kitu. Ndicho alichoandika. Najua sio jambo rahisi kulisema. Lakini ni jambo la msingi kulisema. Dunia iliyo jana iliyo na hivyo utakuja kutupa moto badala yake. Utaleta mafarakano. Utaleta wasiongee lugha moja. Ili mimi nakuhakikishia katikati ya vita wavauchi wanapotea. Wanaanza hawana muda wa kwenda kwanza utayanunua wapi? Uje uangalie siku za misiba. Wavauchi wote wanapata na vitenge. Sio wanakuja wanakuwa wameshajua mapema, sio wanavinunua njiani. Lakini unakuta wote wamejifunika, hutapata mvauchi kwenye msiba. Amina. Ndio sio? Wote wanajifunika. Wale wanaopiga picha na kuonyesha sehemu za nyuma wanakuwa wamejifunika vizuri. Sasa hayo ndo mafarakano, ndo moto huo. Ndio alichosema Yesu Kristo. Upende usipende. Ndivyo ilivyo. Hakuna namna ya kusema zaidi ya hapo. Aya, nishauliza ile swali niulize tena. Zile harusi za usiku za Kikristo wanapita sijui mameidi wamevaa uchi uchi, wanacheza kama alafu una harusi nani sherehe imefunguliwa kwa maombi, wao wanawaita wamama, bwana bwana bwana, huyu tunaweka na chakula chetu, tunaweka na vinywaji na pombe zetu, tunaweka na kila kitu mbele zako bwana. Na walafu nakupita wale wanaitwa sijui nini wanacheza cheza kama nani, wako uchi uchi. Aya, ile harusi ile mbele za Mungu na hawa watu waliojifunika vizuri siku ya msiba, ipi ni inampendeza Mungu? Msiba, kwa sababu anasema siku ya msiba, anasema heri siku ya msiba kuliko siku ya matanga kuliko siku ya harusi. Kwa Mungu. Mungu kwake ni heri wafarakani kuliko kuwa na umoja katika uovu. Huo ndio ukweli, sitaacha kuusema. Tena nitausitiza. Tena kwa nguvu, tena kwa ngumi. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Lakini Biblia inasema Yesu Kristo kwao wa mchao ni Bwana wa amani. Anasema amani ninayowapa ninyi sio kama jinsi dunia inavyowapa amani. Jina jingine ukisoma katika Isaya mlango wa twende sehemu okay, kwa ajili ya muda sihitaji kuprove kwamba Yesu Kristo kwa wacha Mungu wake ni Bwana wa amani. Lakini katika picha kubwa ya dunia ningeweza kusoma kwa mfano ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mfano nitoe tu mfano. Sitaenda huko. Mstari wa 15 nitoe mfano kwa sababu Kumbukumbu la Torati anasema hivi. Labda twende pale kwa sababu Wakristo hatusome sana Biblia. Twende pale tutawahi kutoka huko. Kumbukumbu la Torati 28 ni ule mlango unao Musa anapowaambia wana wa Israel, anawaambia wanadamu mimi na wewe kwamba Tukimpendeza Mungu tutapata amani. Tukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, tukavunja amri zake na mapenzi yake, hiyo habari inaendelea mpaka leo. Nasema tutapata shida. Tuone mstari tu mmoja, mstari wa 15 anasema hivi. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana. Dunia inapenda kuisikiliza sauti ya Bwana. Mungu wako usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Hayo ndiyo mafarakano. Hivyo ndivyo vita. Huo ndio moto. Huo ndio upanga huo. Ndio anaosema kwa sababu dunia haiko tayari kumsikiliza Mungu. Haipendezwi na sheria, haitaki kusikia hata jina la Yesu Kristo na kuhakikishia. Hilo jina tu peke yake ni adui wa dunia. Nasema katika, kwa hiyo ni sehemu nyingi. Tusome tu sehemu moja kwenye Isaya. Isaya 32. Tusome Isaya 32, tusome 17 nasema. Isaya 32 17 nasema hivi. Na kazi ya haki itakuwa amani. Unaona hilo habari? Mtu anayefanya haki kwake itakuwa amani. Dunia haitendi haki. Dunia inaitwa uwanja wa fujo. Mpaka watu wanasema hakuna haki duniani. Haki tutaikuta huko mbele. Mbele ya safari kwa Mungu. Watu wanaijua hilo. Anasema lakini Mungu anasema kazi ya haki itakuwa amani. Na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Mazao ya haki, matokeo ya haki. Sasa dunia isiyokuwa na haki utawapa amani au utawapa upanga? Basi jaribu kutafuta haki ndani ya nyumba yako. Tafuta haki kati yako na jirani yako. Tafuta haki. Na by the way, Yesu alisema ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Unaweza ukaenda ukajaribu kwa, anasema iweni wapole kama hua na wenye busara kama nyoka. Iweni na busara kama nyoka na wapole kama hua. Unaweza ukawa kama kondoo katika dunia hii. Kondoo hachokozi mtu. Kondoo sio mchokozi kwa kweli. Ni mtaratibu. Alafu kondoo pia haendi kula mazao. Sio kama mbuzi. Ana njia moja. Mpaka umfikie sehemu ndo anaanza kula. Sawa. Ukisha unaweza bado ukafanya ukawa kondoo, lakini mbwa mwitu wa dunia watakuchokoza. Unaweza ukawa ni baba ukaishi kama kondoo katika nyumba yako, mkeo akakuchokoza kama mbwa mwitu. Kinyume chake kipo, unaweza ukawa ni mama, ukawa mcha Mungu, ukawa mtaratibu, ukawa unafata nafasi yako, lakini mume akaenda akakuletea uchafu kabisa, akawa na juu yako akawa anakuletea wanawake 7 8. Tena Mkristo. Kwani ni ajabu? Imejaa. Hiyo ndo kondoo na mbwa mwitu. Lakini bado tuna jukumu la kuendelea kuwa kondoo. Kwa vile watu wote wamebadilika wakawa mbwa mwitu au walio wengi, basi sio sababu tosha ya sisi kusema kwamba basi na singoja tu. Leo hiyo Wakristo wamekuwa ndo mbwa mwitu. Mtu anayetembea amevaa uchi ni mbwa mwitu, yule ni mchokozi wa macho. Mbwa mwitu. Leo hii watu, vinywa vya wanadamu vinazaa uchafu kabisa. Vinywa vinanuka. Mungu anasema maneno yenu yawe yamekolezwa chumvi, yana ladha. Nani ananielewa? Tujifunze. Biblia inasema kwa mfano kitabu cha Yakobo, karibu chote sehemu kubwa sana. Anasema sio kazi rahisi sana kudhibiti mdomo na ulimi. Lakini imetupasa kujifunza kufanya hivyo. Mimi naamini mtu kama Paulo alipokuwa bado muuaji, mdomo wake ulikuwa unaua. Lakini nani umesoma nyaraka za Paulo? Mdomo wake unavohuisha baada ya kuua. Basi inawezekana basi. Si ndio? Inawezekana. Biblia inasema dhambi zenu hata zingekuwa ni nyekundu kama bendera, nitazibadilisha ziwe nyeupe kama theluji.
Vinywa vyetu vinaweza vikawa vinanena ukaidi, uchafu. Mungu akatufundisha kuvivuta vikanena hekima. Vikanena vikatoa maneno yaliyokolezwa. Biblia inasema yaliyokolezwa munyu, chumvi. Nitumia lugha ya Biblia. Amina. Tuyatafakari hayo basi. Kwa hiyo Mungu ni mfalme wa amani kwa wenye kutaka amani. Anasema nitajionyesha mwenye amani kwa wenye amani. Unaona mstari mmoja na utafuta kama huo. Hem twende tusome, turudi katika sehemu tulipokuwa pale. Twende katika Matayo 10:35 anasema hivi. Kwa maana alikuja kumfitini mtu na babaye na mama. Anasema nimekuja kuleta faraka. Wewe niwaambie, ni lengo la Mungu ndani ya nyumba moja kuwe na amani. Nyumba ni lengo la Mungu kabisa. Ila sasa kwa mfano ikifika sehemu labda wewe ni mtoto umezaliwa katika familia labda ya Kikatoliki, mnaabudu, mna masanamu yenu pale, walishakataa kuleta masanamu lakini watakuja kukili mbele za Mungu. Hakuna sanamu, huwezi ukasema kuna sanamu kuna sanamu ambazo sio sanamu, hazipo. Sanamu zote ni sanamu. Mungu anasema msifanye sanamu la aina yoyote. Kichote cha mbinguni ambako ndo kwa Mungu huko, cha duniani, cha majini chini ya ardhi. Unaweza ukawa uko kwenye nyumba kama hiyo, umekulia humo, umebatiziwa humo, umefanya nini? Hata hujawahi kuona unabatizwa kwa sababu ulibatizwa una siku 8 au 7 au 10. Ikafika sehemu roho yako ikawa huru. Ukaomba, bana mimi naomba nipate wokovu, niende kwenye kanisa na nihubiri wokovu. Wakakataa. Wakakutenga. Maana yake Mungu anasema uwe hiyo huo utengano, mfarakano huo ndani ya nyumba ni mwema kwa ajili ya Kristo. Lakini sio mafarakano kwa vile baba anasema watoto waje nyumbani kabla ya saa 12, alafu watoto wakawa wanamkaidi. Wakawa na mpaka wengine wanaua. Mwaka jana kuna mtu ameua baba yake hapo Mbeya. Tena alikuwa mwanajeshi. Na hapa Dar es Salaam nasikia, naambiwa. Sio faraka kwa ajili ya matendo ya mwilini, ni faraka kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndicho Mungu anachosema. Labda ikatokea mna hamna, labda mna ishi yale maisha ya kwenda kanisani juma, labda Pasaka, labda Christmas, na afu mnatoka hapo mnaenda kwa waganga kienyeji. Ndio Wakristo wengi wanachofanya na wakuchia. Wale Wakristo ambao unakuta naenda Pasaka, naenda Christmas au katikati tu akiwa amenunua nguo mpya anaenda. Hapo katikati huduma yao huwa ni kwa waganga wa kienyeji. Ndio biashara zao, ndo akitaka kumtuma mtoto, akitaka kwenda mbali labda anaenda shule, ataenda amchanje, amvalishe vyote vyote. Ukafika sehemu fulani ndani ya nyumba, labda akatokea mmoja wapo akaguswa na nguvu za Mungu, akataka kuleta mapenzi ya Mungu ndani ya ile nyumba. Alafu hawa wakagoma, wakakataa wengine. Labda ni baba wenzake wakakataa, mkeo akakataa, au ni mama mmeo akakataa. Biblia inasema hapo tunatakiwa tufarakane. Inaweza kuwa ni wawili, labda ni baba na mtoto mmoja au mama na mtoto, watoto wawili. Yaani hiyo inakubalika mbele za Mungu, ndicho kilichoandikwa humo. Hakuna maana nyingine, kimeandikwa ndio. Je, maana yake nini? Ndio maana yake. Na ndio akasema yeye mstari wa 37, ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, na wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake. Huko ndo kuchukua msalaba. Huko taenda. Naye anasema ukiona umefika sehemu fulani ni kwa ajili labda ya wazazi, kwa ajili ya baba au kwa ajili ya mkeo au mmeo, huwezi ukatenda mapenzi ya Mungu. Huwezi kaenda kwenye wokovu, huwezi kufanya nini kwa sababu tu unaogopa labda usimkwaze baba na nini. Anasema huyo mtu hafai kwangu. Maana yake huyu mtu alitakiwa awe tayari sehemu nyingine anasema asiyemchukia baba yake, mama yake na ndugu zake, mke wake, mume wote. Anasema hawezi kuwa mwanafunzi. Naam, na hata nafsi yake mwenyewe. Wakati mwingine kuna vitu tunavifanya unakuwa umechukia nafsi yako.
By the way, kwa mfano kuhubiri injili kama hii ni kuichukia nafsi. Ndio sio? Huwezi kuhubiri hivi kama unaipenda sana nafsi yako. Hivi tunavyohubiri. Huwezi. Ndio sio? Ni rahisi kwenda hapa. Leta kasadaka kako. Toka, toka. Hizo ni rahisi kwa sababu zitakupa na fedha nyingi. Na zitakupa umaarufu. Na zitakupa utukufu. Lakini kunena maneno ya Yesu hivi ni kuichukia nafsi. Kwa hiyo ninachowafundisha ndicho ninachotenda. Amina. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Lakini Biblia inasema katika jina jingine la Yesu Kristo kwenye Isaya mlango wa 9 mstari wa 6. Jina jingine la Yesu anasema Mungu mwenye nguvu na nini na nini, akataja jina jingine ataitwa mfalme wa amani. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. By the way, amani halisi yetu itaanza wakati Mungu akiwa anatawala. Itaanza kwenye ile miaka 1000 ya utawala wa Yesu Kristo. Lakini kwenye hii dunia iliyojaa dhambi hakuna amani. Muda utakapopita ni vita juu ya vita, ni magonjwa juu ya magonjwa, ni njaa juu ya njaa, ni tabu juu ya tabu. Leo watakwambia wale wahubiri, lakini siku hizi wameacha bana. Baada ya makorona kuingia washa. Ikifika mwezi wa 12 wanaanza kuhubiri mwaka unaokuja ni mwaka wa amani, mwaka wa kurejesha yote yaliyoharibika, ni mwaka wa Mungu, ni mwaka wa watu kujenga nyumba zao, ni mwaka wa vitu vya uongo vitu. Lakini Wakristo ndivyo wanavyopenda kuambiwa uongo. Anasema tuambieni maneno laini laini, tuhubirini uongo msingi alichoandika. Watu choona tu. Je, kwa maneno tuliyokishasema mpaka sasa, unaweza kuniambia kwamba kuwa upande wa Kristo ni kupata hasara? Hakuna hasara katika Kristo. Kwenye Malaki kuna sehemu walitaka kama kujuta mwishoni, Malaki mlango wa 3 mpaka wa 4 pale mwishoni wa mlango wa 3 anasema watu wakasema hivi sasa kuna faida gani? Tumemtumikia Mungu. Tumesikia kweli yake, tumependa mapenzi yake. Sasa mbona kama vile hatuna tunachofaidi? Anasema hapana. Hivi ngoja niwaambie, siku hizi elimu imeshabadilika badilika kidogo. Sawa? Watu ambao walisoma soma vijijini kule, kuanzia maisha vijijini, labda sio wengi, lakini wengine wanatusikiliza kutoka mbali. Watu walikuwa wanaanza elimu katika mazingira ya ajabu sana. Kuna watu walisoma kilomita 20 mpaka 30. Wengine wanapitia mapolini wanakutana na wanyama. Wengine waliliwa na wanyama huko nyuma kidogo nyakati za uhuru uhuru. Labda wengine hatukuwepo. Lakini tumesimuliwa na wengine tunaviona na wengine wanatuambia mpaka leo bado wapo. Hao watu ndugu hao ndugu bado wapo mpaka leo. Wengine walio wengi mimi mwenyewe nikiwepo sita kwa sababu kwa nini nidanganye? Tumetembea tumeenda shule bila viatu na nini, si ndio? Na watu wengi wametembea bila viatu. Wengi tu bila kujalisha naenda shule haendi shule. Je, watu walipokuwa kwa mfano wale madaktari wa kwanza Tanzania wa miaka ya 40 waliokuja wanasheria wa kwanza kwanza hao ndo akina Paulo Bomani, si akina nani, kina Samuel Sitta hao na wengine na kina Mzee Nyerere wenyewe. Nyerere alikuwa anachunga ng'ombe na mbuzi kwanza alisema mbuzi, mimi nilimsikia mwenyewe Mzee Nyerere hayati. Baadaye akawa anapelekwa na shule, anachunga, anaenda shule, maisha ya shida haya. Hizo shule walizokuwa naenda, vitu vya duniani, tutolee mfano wa duniani alafu tulinganishe na vya mbinguni. Vilikuwa vinawalipa ndani ya mwaka wa kwanza? Je, vilikuwa vinawalipa baada ya miaka 5, miaka 10? Kwa vinachukua miaka hata 20. Ndio vinakuja, vinampa cheo, vinampa kuwa rais. Vinampa kuwa waziri. Je, tukisubiri fadhili za Bwana miaka 5 baadaye, umo katikati atakuwa anachomekea fadhili ndogo ndogo. Miaka 7, miaka 10. Je, ukimtumikia Mungu ukiwa bado kijana, Mungu akaja kabariki ndoa yako miaka 30 50 ijayo mpaka akakupa uzima wa milele, utakuwa umepata hasara?
Je, ukienda ukajirusharusha, ukanaswa na ukimwi, ukanaswa na mimba, ukanaswa na matatizo mengi mengi ya dunia hii? Eti kwa vile tumefurahia tu siku mbili tatu. Sweet I love you, baby. Vya uongo. Ngoja nisikae sana humu. Nisogee mbele kidogo. Yesu anasema hizi habari si nyepesi. Yesu anasema yani kuna mchanganyiko somo gumu na mvua pia. Yesu anasema ngoja niweke nifundishe somo la ziada. Yesu anasema ampendaye baba, mama, si ndugu kuliko mimi, huyo mtu anamstahili Yesu, amstahili Yesu. Hii ndio kanuni nawaambia vijana wa kike na wa kiume ambao wana mpango wa kuoa na kuolewa. Mtu unayemwona hampendi Yesu zaidi anavyopenda baba yake na mama yake na vitu vingine vyovyote vile, na wewe vile vile hakustahili. Mtu asiyemstahili Yesu hakustahili na wewe. Nani ananielewa? Ndiyo maana yake. Mtu asiyemstahili Yesu hawezi kukustahili wewe akawa na maana. Hiyo ndio ujumbe. Hilo ni kwani fundisho la nyongeza. Anasema naomba nisitize mstari wa 39 alafu niende kwenye kipengele cha mwisho. Anasema hivi, mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeiona. Amesema kwenye Luka 16 pia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba leo hii wanadamu tunajaribu kujitunza, kujipa raha, kuifanya nafsi yako ifaidi. Kuna mtu mmoja kwenye Luka 12 alikuwa na shamba lake lilizaa sana. Akasema sasa nitafanyaje? Ilikuwa sio somo la leo. Anasema nitavunja gara zangu, nitajenga kubwa, nitaweka mazao yangu, alafu nitaiambia nafsi yangu kula, kunywa, upumzike kwa sababu una vitu vingi vizuri ulivyojiwekea akiba. Huyo ni mtu ambaye anaitaka nafsi yake. Leo hii watu wanaotaka nafsi zao ni watu ambaye anataka pesa zake, maisha yake, vitu vyote viweze kumpa raha. Leo hii dunia inatembea katika kuitafuta raha. Ndiyo. Hayuko tayari kuchukua Biblia na mtumishi pale au na mama pale, na mama huyu tunaopeleka injili, na mtumishi pale alikuwa anapeleka mama, na akashika Biblia jua likampiga kaenda kufanya kazi ya Yesu Kristo. Hawezi. Kidogo sasa hivi mimi ni mwoga wa mvua, hapa katikati naona mvua kidogo na mimi ile somo linanihusu, mnisamee. Wakati mwingine naitunza sana na naogopa mvua. Lakini bado tunatakiwa tuishinde nafsi. Anasema mtu atakayekuwa anailinda sana nafsi yake, anaitunza sana. Mkamia maji hayanywi unajua. Ni methali ya duniani. Watu ukiwaambia methali za duniani wanazielewa vizuri. Wewe tumie methali za dunia. Mtu ambaye anajaribu kujipa furaha na kuitunza nafsi yake na hataki wakati mwingine hata akiwa anahubiri hataki kugusa mahubiri yanayoikemea dunia na uovu, anasema vitu vya kuwafurahisha watu ili kusudi nafsi yake ipate kibali, ikubalike, iinuliwe, iheshimiwe, watu wampende, na fedha apate, na mialiko kwenye mamlaka za dunia apate kila kitu. Anasema huyo mtu ndiye atakayepoteza nafsi yake. Wale akina Yohana Mbatizaji waliokuwa wanahubiri mambo magumu. Anayewaambia enyi wana wa majoka, anawaambia watu na mamlaka zao. Anasema hao ndio ambao Yesu anakuja anasema wewe ni mkuu kuliko wote waliozaliwa na wanawake. Amina. Ndio maana ya haya maandiko. Naomba nihamie sehemu nyingine. Maneno haya yalikuwa ni mengi najiuliza. Maneno haya Kwa hiyo jamani twende pole. Inawezekana hili somo usilielewe lote leo. Ili sikuchanganye.
Labda wewe ni mgeni, labda wewe ndio unatusikiza kwa mara ya kwanza. Labda usiwahi kukata tamaa na kuondoka. Hivi ngoja niulize swali moja kidogo. Huwa napenda kutoa mfano kwa sababu Yesu Kristo alikuwa mwalimu na sisi ni wanafunzi wake. Huwa napenda kutoa mfano hapa. Yule mwalimu anayefundisha vitu vilaini laini tu ambavyo wanafunzi wote wanajua. Ili kusudi vilaini na yule ambaye anaenda kuwafundisha vitu ambavyo vinawashinda hawavijui na ni vigumu. Yupi ni mwalimu mzuri? Vile vigumu kwa sababu ukijifanya unafundisha hivi vilaini laini wanavyoviweza kila mtu watakutana navyo huko mbele vitawashinda alafu watafeli. Ndivyo ilivyo. Sasa watu wanalielewa huko duniani na ukimuuliza mzazi anasema anataka yule mwalimu ambaye anafundisha topic zote hata zile ngumu. Ndio mzuri huyo. Asiondoke. Lakini inapokuja dunia kwenye kwa Mungu anamwambia tuambieni maneno laini laini, tuambieni habari zidanganyazo. Watajikusanyia walimu makundi makundi wenye kuambia maneno wanataka kusikia kwa sababu wana masikio ya utafiti. Haya maneno sio kama ni mepesi sana. Lakini yametoka kwenye Biblia. Ukiona kitu kimetoka kwenye Biblia, ukipende usikipende ni cha kweli. Lakini kuna watu pia wanatoa vitu kwenye Biblia, vingine vinakuwa hata vigumu lakini vya uongo. Anachanganya na uongo. Sasa inatakiwa pia uwe na ufahamu wa kuweza kutafakari kwamba huyu anasema kweli, huyu anasema uongo. Hata kama ameingia kwenye Biblia, deep tena. Hiyo nayo ipo. Hiyo nayo ipo. Anasema haya maneno twende mbele, tusonge mbele, twende katika kwa mfano anasema katika Yohana 16:1 na 2 anasema hivi. Anasema twende pale tusome mstari mmoja. Yohana 16 tusome mstari mmoja wapo alafu tutakuwa tu. Yohana 16 kuanzia 1 na 2 anasema hivi. Anasema maneno hayo ninayowaambia msije mkachukizwa. Hiki alichokisema Yesu Kristo, si ndio tumeanza nacho tukisema kwenye kuhubiri hapa? Anasema maneno haya ninayowaambia msije mkachukizwa. Anasema watawatenga na masinagogi na saa yaja atakapodhania kila mtu anayewaua anamtolea Mungu ibada. Ndio itafika sehemu fulani watu wa Mungu wanaosema kweli ya Mungu wauawe, wakifikiri kwamba wako wanafuta watu wenye kuhubiri vitu vibaya, wasiojua kufundisha amani, wasiojua kufundisha ucha Mungu na utakatifu. Lakini anasema msichukizwe. Anasema msichukizwe. Tuendelee na hoja ya tatu na ya mwisho. Hoja ya tatu na ya mwisho. Anasema hivi. Ya tatu anasema hivi. Tusome kuanzia mstari wa 40 na 41. Turudi pale kwenye Matayo 10. Mstari wa 40 na 41 anasema hivi. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Haya maneno ni mazito vile vile. Yako kidogo tofauti kidogo na kule tulikotoka alipokuwa anasema muwe tayari. Muwe tayari kuchukia watu wengine kwa ajili yangu mimi Kristo. Lakini vile vile anakuja kwenye habari za kupokelewa kwa sababu tunapohubiri habari za Yesu Kristo kuna kupokelewa au kutokupokelewa. Na habari za Yesu Kristo hazipokelewi leo hii. Anasema hivi, awapokeaye ninyi anipokea mimi. Sasa hapa kuna vitu viwili naomba tuvisikie, sitarudia maneno kwa lakini tutulie kidogo tupate tafakari. Amelinganisha vitu viwili, anasema mtu akimpokea nabii. Leo hii dunia imejaa manabii. Mtu ampokee nabii kwa sababu tu ni nabii. Leo hii dunia imejaa manabii kama nilivyosema.
Anasema mtu akimpokea nabii kwa sababu tu ni nabii, atakachokipata ni huduma aliyo yake nabii, ni thawabu ya nabii. Atakayempokea mwenye haki kwa sababu ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki. Kati ya nabii, kati ya mtu anayefanya unabii na mtu mwenye haki, yupi anaenda mbinguni? Mwenye haki. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na penye imani ndipo kwenye habari za kwenda mbinguni. Mwenye haki anaenda mbinguni kwa sababu hana la kumkwaza. Lakini kuna watu wengine watakwambia, Bwana, si tulifanya unabii kwa jina lako? Alafu Yesu atamwambia kwenye Luka, kwenye Mathayo 7 na Luka 13. Luka 7 kuanzia 15 mpaka 22 pa. Atamwambia siwajui mtokako, si mlikuwa manabii, siwajui mtokako. Nabii ana huduma yake. Nabii walikuwepo manabii, huwezi kusema kuna mwenye haki wa uongo. Mwenye haki siku zote ni mwenye haki. Nabii anaweza kuwa nabii wa kweli na nabii wa uongo. Kwa mfano nabii aliyekufa mmoja alikuwa anaitwa TB Joshua. Na hapa Tanzania alikuwa anaitwa Rwakatare. Na miti mingi. Wale walikuwa manabii wa uongo. Na wengine walioko hai hapa wamejaa hapa mjini. Siku nyingine leo sina mpango wa kuwataja. Lakini wako wazi. Kina Mwingira hao. Kina mzee wa upako hao. Na mwingine ambaye anafanya siasa nzuri tu, saa ajabu ajabu yuko hapo Ubungo. Anafufua wafu. Sija ana mpango wa kufufua na nani? Njoo ni ufufuo. Hebu niambie aliyewahi kufufuliwa na mpuzi. Haya, tuendelee. Anasema hivi, naomba tuwe tunaelewa. Ampokee nabii kwa sababu nabii atapata thawabu ya mwenye ya nabii. Unajua leo hii watu wanawapokea manabii, hawapokee manabii. Wanapenda manabii, twende kwa nabii. Kimeandikwa kwenye Biblia. Ukiona kitu kimeandikwa kwenye Biblia, kama ukielewi muombe, piga magoti muombe, hebu nifafanue maana maandiko. Haya. Sasa Mungu hapa alikuwa anataka kuonya. Anasema kuna huduma nimeziinua mimi. Mimi mwenyewe Mungu. Hata tu za manabii tu wazuri kama kina nabii Isaya, kina nabii Yeremia. Kazi ya nabii ukichunguza vizuri kwenye maandiko muda karibu wote kabisa, ilikuwa ni kurejesha watu wa ovu, taifa lililokuwa limemwacha Mungu kurudi kwa Mungu. Ilikuwa ni kuhubiri vita na mapigo na nini, kuwarejesha kwa Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa ya nabii. Kazi ya nabii wakati mwingine kuwahubiria pia marejesho ya Mungu na tabu ambazo kwa zinawapata kwamba wataziepuka na nini, Mungu atawatendea mema na nini. Ilikuwa kazi ya nabii ambayo ni nzuri. Walikuwepo, Biblia inasema, tutaona kwenye somo la wiki ijayo, inasema manabii walitabiri mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Manabii kwa lugha nyingine kwa sehemu kubwa ni wahudumu wa agano la kale. Lakini tangu nyakati za Yohana Mbatizaji hata sasa watu wanaingia mbinguni kwa nguvu ya utakaso wa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo amekuja. Anasema ilikuwa ni kivuli, lakini sasa tunaishi nyakati za waziwazi za wokovu wa Yesu Kristo. Wakati wa Yesu Kristo ndipo, na hata wakati wa kina Musa, Musa alikuwa mwenye haki. Lakini kimsingi Musa kazi yake haikuwa unabii. Huwezi kusema nabii Musa. Huwezi kusema nabii Petro. Huwezi kusema nabii Paulo. Lakini ni mwenye au ni wenye haki. Kwa hiyo Mungu anachosema, chagua utakachokitaka. Wewe ukiona uende kwa nabii, utaishia kupata vitu ambavyo anafanya nabii. Ukienda kwa mwenye haki, mwenye kuhubiri injili, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kazi ya mwenye haki ni habari za imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ndiyo wokovu kwa lugha nyingine. By the way, imani inafanya vitu vingi. Imani inaleta wokovu. Kitu pekee kinacholeta wokovu ni imani katika Yesu Kristo. Lakini imani hiyo hiyo inatenda mambo mengine. Imani inatupa kuishi maisha yote tunayoishi kila siku. Maisha tunayoenea kila siku. Imani inatuokoa mara moja kwa kumwamini Yesu Kristo na kulikiri jina lake kwa kinywa. Lakini Vile vile Biblia inatutaka tuishi kwa imani kila siku. Imani inafanya vitu, inakuokoa lakini pia inaendelea kukuongoza. Na sio kusema kwamba manabii hawana imani, manabii wa kweli wamejawa na imani, lakini huduma yao kubwa sio hasa wokovu. Huduma yao kubwa ni manabii wanafanya kazi ya mwilini. Ni ushindi dhidi ya dhambi. Sio manabii hawa wa sasa, hapana. Manabii hata kwenye Biblia. Biblia inasema Yesu Kristo mwenye haki, jina lake ni mwenye haki. Anasema huduma agano lake ni bora kuliko agano la manabii la Musa na waliotangulia. Kwa hiyo tuwe unaweza kusema sasa hili somo niondoke na ujumbe gani? Hili somo ondoka na ujumbe unaosema hivi. Hili somo ondoka na ujumbe unaosema hivi. Tutafute haki ya Mungu inayopatikana kwa neno lake la wokovu, la uzima wa milele, kabla ya kutafuta baraka zinazoweza kuletwa na manabii na mambo yanayonenwa na manabii. Ndiyo maana yake. Japo vyote vinaweza kama vimetoka kwa Mungu, lakini kimoja kikubwa kuliko kingine. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Kwa mfano Yohana Mbatizaji alikuwa nabii, lakini alibeba pia, nataka kuonyesha kwamba nabii wa Mungu pia alikuwa na kazi ya wokovu. Alibeba kazi ya kupeleka watu kwa Yesu Kristo. Aliwabatiza watu ubatizo unaookoa. Watoba. Japo hakuwajaza nguvu za Roho Mtakatifu, tutakuja kuona. Lakini Yohana hakufanya muujiza hata mmoja. Unaweza kusema maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi nadhani Mungu alikuwa anaona mbele zaidi. Yesu alikuwa anaona mbele kwamba itafika wakati watu wakijiita manabii wanakuja tu na miujiza miujiza. Basi ngoja nitangulie kuwaasa kwamba wasijali sana hiyo, watafute haki kuliko manabii. Tafuta haki kuliko nabii. Kwa lugha nyingine. Una ujumbe. Na naomba nimalize kwa kipengele cha mwisho. Biblia inasema tusome mstari ule wa 42 wa kufunga. Na tutakuwa tumefunga kitabu cha Matayo mlango wa 10. Tutakuwa tumefunga mlango wa 10. Mstari hoja inasema, hoja ya mwisho ni fupi tu, ni mistari miwili. Inasema hivi: kila tendo zuri na hata baya tutakalolitenda Mungu atalilipa. Sasa mimi naomba niseme hivi, tujitahidi kutenda yale matendo ambayo malipo yake ni mazuri. Inawezekana jamani? Si ndio? Tujitahidi kwa sababu mtu anaweza kukuambia kwamba kila tendo zuri utakalotenda Mungu atakulipa. Ni sawa. Ni fundisho zuri. Lakini kuna ubaya kukumbusha pia kwamba hata tendo baya Mungu atalilipa vile vile. Kwa mfano atokee mtu aliyekutesa maishani mwako mote, Mungu akwambia kwamba nitamlipa. Nitamlipa mabaya yake. Na ndicho anachosema. Itakuwa ni fundisho baya. Itakuwa nzuri kwa sababu atakuwa anakutetea. Ndio sababu tunasema haki ni kwa Mungu. Duniani wakati mwingine hakuna haki. Kwa hiyo tusome mstari wa 42 na ndio wa kufunga, anasema hivi: na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia haitampotea kamwe thawabu yake. Ngoja nikwambie. Tujifunze kutenda mema, tuwekeze akiba. Tuweke akiba. Leo hii leo baadaye nitafundisha somo linalosema thamani, faida thamani au faida ya matendo mazuri. Hilo ni eneo ambalo linavuruga kabisa. Linavuruga. Nitalifundisha na nitafundisha mara mbili mfululizo leo na wiki ijayo ili kusudi tulielewe.
Lakini tutangulie kwa sababu tumekutana nalo hapa kusema Mungu anathibitisha, anasema Kristo anasema katika neno lake, kikombe cha maji ya baridi niulize kina thamani kubwa sana. Maji tu, kikombe cha maji kina thamani kubwa sana katika maisha ya kawaida, kwamba bei yake ni kubwa au utakuwa umemtendea kitu. Yaani hata ukimpa soda umemtendea kikubwa kwa sababu ina bei kubwa. Alafu kidogo ina na kasukari, kama ana njaa itamsogeza sogeza. Maji peke yake ukiwa na njaa hayapunguzi njaa. Yanaweza kupunguza kiu. Lakini Yesu anasema hata kitu kidogo kama hicho cha kumpa mwanafunzi wake. Kwanza nataka ni mwanafunzi. Hajasema kila mtu. Kwani watu wote ni wanafunzi wa Yesu Kristo duniani? Hapana, anasema kwa sababu ni mwanafunzi wangu. Anasema hilo tendo hata dogo kiasi gani halitampungukia, halitampotea. Lakini na upande wa pili vile vile. Yesu anaongea mbele, anaongea na nyuma. Wewe tusitize hapa alipositiza hapa mbele. Kwa sababu tuko kwenye kanisa la Kristo. Amina. Ngoja nikufundishe. Mimi na mimi najifundisha. Najua unaweza usiweze leo. Unaweza usiweze mwezi huu au mwaka huu. Lakini na wewe ukonvisi moyo wako kwamba ninataka nijifunze kuwa natenda mema. Kwa sababu ametoka kutuambia kwamba ni akiba. Si ndio amesema? Siku nitakapokaa kwenye kikao watu wanamsema mtu, mimi nitakuwa sichangii. Na ikiwezekana nitakuwa najipunguza, najiepusha kukaa kwenye vikao vya kusema kusengenya watu. Mimi nikiwa na nafasi, nikiwa na uwezo, kuna mtu mwenye uhitaji na ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, nitamsaidia kitu fulani ninapoweza. Nisipoweza sitafanya. Na utasikia hii habari tena siku nyingine, sio leo tu. Polepole inakuwa inajenga inajenga inajenga. Ni kama mtu anayejenga nyumba. Kuna watu wanajenga nyumba hana mtaji. Unaenda tu nayo. Siku ya kwanza anachukua matofali 100 anatupa pale. Utakuta baadaye ile nyumba imeshakamilika, unajiuliza alijengaje, huwezi jua. Vile vile ndivyo tunavyojenga ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Ukisubiri kwamba nikiwa na matendo mazuri ngoja nikishamaliza nikapata kazi nikapata kila kitu ni mambo kama nitaanza kutenda mazuri, hutakaa uyatende. Tuanze. Wakati mwingine matendo mazuri watu wanadhani kwamba ni kutoa vitu vyenye gharama ya fedha, hapana. Hata vile vitu ambavyo ni vichafu tu kuviepuka ni matendo mazuri. Kwa mfano mtu anaonewa ukamtetea. Hujatumia gharama, hujafanya nini? Leo hii kuna uonevu mkubwa sana. Na watu wengine waache wamalizane wenyewe bana. Mimi nina Mungu anatudai kwamba tusijichanganye na mambo yasiyotuhusu, ndio. Lakini kuna mazingira ambayo tunatakiwa tuingilie kati. Ibrahimu kwenye mlango wa 13 na 14 ndugu yake alitekwa. Alikuwa anaitwa nani? Lutu. Lutu alimtesa Ibrahimu sana. Ikabidi Ibrahimu aangalie mateso anayopata ndugu yake. Akakusanya watu 318 wakaenda kuwapiga wale wafalme akina Kedorlaoma wale. Na wengine wakaja wameshinda, wakaipiga Sodoma. Ndipo akarudi na vitu vile, akakutana na Melkisedeki mfalme wa kuhani wa Salemu. Akampa fungu lake la 10. Ndio fungu la kwanza la 10 likaonekana kwenye Biblia. Sifundisha habari za fungu la 10. Nataka kuonyesha kwamba aliamua kwenda kumtetea aliyekuwa anateswa. Ndiyo sio? Usiingilie magomvi ya watu yasiyokuwa na sababu, lakini kuna vitu ambavyo Roho wa Mungu atakuongoza kushiriki, kutetea, kusaidia. Yako mengi. Kwa hiyo tunaweza tukaishia hapa kwa leo. Tutakuwa tumemaliza mlango wa 10. Mungu awabariki sana. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunakushukuru pia kwa wote ambao wameweza kufika na hali ya hewa iliyoweza kutupa mvua nzuri. Mkini inaweza kama imetulowanisha, lakini Yesu Kristo ni vipawa vyako na thawabu zako. Tunakushukuru Mungu, tunakukaribisha pia katika vipindi vinavyoendelea na hata siku ya leo yote Mungu na wiki iliyoko mbele yetu kaibariki mfalme wa mbinguni. Tunakushukuru ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini yote na kupokea. Amen.